Aliniambia ya kwamba tufike hapa kanisa, si namna hiyo? Na akanieleza ya kwamba kuna mambo ya maendeleo anataka mimi nisukume hapa. Kwanza tulikubaliana hapa ni soko kubwa hapa Koiwo, na tumewapatia pesa ya milioni 50 ya kujenga soko yenu hapa Koiwo. Mimi naambiwa ya kwamba kuna contractor ako na maneno kidogo. Hiyo maneno kidogo nitamaliza kesho, ndio huyo contractor aendelee na hiyo kazi. Mimi nataka kabla ya April, kabla ya mwezi wa 4, hiyo soko hiyo imekuwa tayari, ndio wamama hawa wapate kazi mahali ya kufanya biashara. Na hapa Bomet tuko na soko ingine saba kama hii ambayo tunajenga. Tumeweka milioni 400 ya kujenga hizi masoko. Vile vile tumekubaliana ya kwamba katika ile program ya affordable housing, vile tunajenga manyumba 140,000 Kenya, pia hapa Bomet lazima hiyo kazi inaendelea. Kule Bomet Town kazi ya hapo imefika 60%, na tutaweka sasa mpango hapa Koiwo, tutaweka mpango ingine Mogogosiek, tutaweka ingine Dunia Hii, ndio vijana hapa wapate ajira na tuweze kupata makao ambayo itasaidia Wakenya tukienda mbele. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja? Leo vile vile mimi nimefika hapa kwa sababu ya mambo ya maji. Najua mambo ya maji bado iko matatizo hapa, na tuko na miradi miwili ya muhimu. Tuko na mradi wa mambo ya, ngoja mabosa korok. Mi age nekekure Itare nemi yu. Hiyo maji ya Itare. Sasa ile matatizo ilikuwa nayo, mimi nimeenda mpaka Italy. Nimeongea na Prime Minister wa Italy, tumekubaliana na sasa tumepata pesa ya kukamilisha hiyo Itare Dam ambayo italeta maji hapa Konoin na itapeleka maji mpaka kule Bureti. Hiyo county, hiyo constituencies mbili itapata maji kutoka hapo Itare. Vile vile, sasa tumepata approval ya program ya maji ya Bosto. Hiyo ndio iko na pesa nyingi, karibu bilioni 20. Na sasa tumeweka kidole, mimi nitakuja mwaka huu 2025 ndio mwaka wa kuanzisha kujenga Bosto Dam. Aokase? Tuko pamoja? 2025 ndio mwaka ya kuanza kujenga Bosto Dam. Tuko na zile dam zingine ambazo zinaendelea, zile zinaendelea kule Silibwet, zile zinaendelea kule Kiagong na sehemu zingine, hizo tutaendelea nazo, ndio sehemu hii ipate maji, tuweze kusonga mbele kwa pamoja. Vile vile tuko na mpango ya stima. Najua watu wengi hawajafikishwa stima makwao. Ni kweli ama si kweli? Si namna hiyo? Sasa vile niliwaeleza wakati nilikuwa Bomet juzi, tuko na 1.2 billion yenu. Tunataka katika Kenya mzima, tunataka tuweke pesa shilingi bilioni 36, tuunganishe watu 460,000 kwa mpango ya stima ambayo inaendelea saa hii in different parts of the Republic of Kenya, ikiwemo hapa Konoin. Tunataka tuendelee namna hiyo, na watu wa Bomet mjue katika hiyo mpango, nyinyi mko katikati ya mpango yetu. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja? Vile vile, mimi nataka niwaeleze